Balindako wima wesi khokhina noyukha okhina noyukha okhina abona bukesi murwe kweli. Hii ndio inafanya huyu Bwana Ruto na Farouk wanasema sisi hatuna akili, but it's the way we are behaving. Tumekubali Waluhya tudharauliwe, watu wanatubebea akili. Mtu amekuja hapa kulaunch hii barabara, hii barabara kutoka Malava kwenda Ikoli, amekuja kulaunch hii barabara kutoka Malava kwenda Summit, wakati Malulu alikuwa hajakufa. Sasa jana, sababu ya kura, baada ya miaka 3 anarudi kulaunch barabara ile ile alilaunch, na anafikiria ile mara ya kwanza nyinyi mmesahau alikuwa amelaunch hiyo barabara, mara ya pili mmesahau. Sasa hii ni mara ya tatu. Na kweli kama wewe ni Mkabras unaishi hapa na unakubali udanganywe namna hiyo, sasa ni nani atakuwa mjinga? Ni wewe ama ni Ruto? Yule anakudanganya. Sasa haya ndio tunasema mambo sisi wenyewe tunakubali tudanganywe, tutumike, ndio inafanya watu wanaanza kufikiria sisi ni wajinga. Lakini siku iko inakuja kupitia Panyako na kampeni ya Malava ambayo tunaenda kuamsha Mluhya na tunaenda kurudisha hiyo heshima. Na huyu mjinga anaitwa mjinga, anaitwa Mluhya. Nataka niambie Bwana Farouk na Ruto, wanasema mjinga akierevuka mwerevu ako mashakani. Haki ya Mungu, huyu Mluhya unaita mjinga, tarehe 27 anaenda kuerevuka na wewe utakuwa mashakani. Mli tayari? Kute hupambo na Ruto, kute hubisie Panyako. Huyu ndio atenda watetee mambo ya SHA. Kama kuna shida Kenya hii, the health system has failed. PK Salasya anatoka Mumias East, hospitali ya St. Mary's Mumias. Hospitali imefanya kazi miaka 100. Wakati wa mkoloni wa Jomo Kenyatta, miaka 24 ya Moi, ya Kibaki na ya Uhuru, haikuanguka miaka 100. Ruto kuingia na mambo yake ya SHA, hospitali imefanya nini? Imeanguka. If there is someone, no, lakini nasikia ni mochari tu inafanya hapo. Hey. So ameua our health system. Sasa sisi tunataka mwanaume anaweza enda kule bunge na asimame na huyu Salasya na aulize Ruto maswali na amwambie mambo ya SHA haifai. From the health sector we have an expert, tena ni mtetezi sio tu wa kitaifa, wa kimataifa. Huyu jamaa ameaddress international conferences kwa mambo ya health. He will not need to learn on the job from day one. Huyu ndio kiboko ya Ruto. Tuko pamoja jamani? Mtamshika mkono aende. Sasa nataka niwaambie la mwisho, sababu nataka nilete Panyako mwenyewe aongee nanyi. Yale sisi tumesema, Bwana Ruto, twataka wewe umalize uende. Sisi kama Waluhya, nyumba ya Mulembe ni watu wa amani. Kama kuna kitu Mluhya anaogopa ni damu ya binadamu. Huyu jamaa tangu aingie, wale watoto ameua Gen Z ni zaidi ya watoto 200 wamepigwa risasi, wameuawa. Kati yao ni vijana wa Luhya. Mimi hapa Kimilili nimezika mjukuu wa Elijah Wanameme, anaitwa Willy Sitati, kijana mdogo 21 years, university, alipigwa risasi kwa kichwa akakufa. Hapa Vihiga Bunyore nimeenda kuzika kijana Brian, amepigwa Nyalenda, ameuawa na ndugu yake. Mnakumbuka vijana waliouawa Nyalenda Kisumu? Tumezika hapa Busia, tumezika Kakamega, tumezika Kitale, tumezika. Mnataka damu ya watoto wenu iendelee kumwaga na huyu jamaa? Na sio Kenya tu, watu wa Malava, Sudan, tunapoongea hivi sasa kuna wale magaidi wa Janjaweed, hao ndio marafiki wa Ruto jamani. Hizo bunduki na risasi zinapitia mkono wa Ruto, zinakuja kupitia hapa Nairobi, kupitia JKIA port yetu. Ni Ruto anapeana risasi na bunduki inaua jirani zetu, wamama, watoto Sudan. Tunaposema hivi sasa, there is genocide in Sudan and the hand of William Ruto inaonekana kule Sudan. Sisi leo watu wa Malava.
Omundu wa mulembe na wasima kumulembe okhafukira wesifukinako bali State House. Ataendelea kuwa wa Kenya. Sasa ameanza kuwa majirani zetu Sudan. Huyu Kasongo na damu yake aende asiende? Wangapi wanasema aende? Yeye na ushuru wake amefinya watu ushuru mpaka umefinyika. Kama uko hapa ni mwalimu, hata daktari, payslip yako imekwisha. Ruto unasema ati hatuna agenda. Agenda yetu is first of all to stop corruption. Na ile wizi unafanya, for corruption to stop, Ruto must. Kuua wajenzi ku stop, Ruto must. Uongo na ahadi za uongo ametoa Malava, Nzoia, ameuza mashini yetu, Ruto must. Aende asiende jamani? Wangapi wanasema aende, aende? Na Mudavadi amekuja hapa anasema ati oh, sio rahisi eti rais ashindwe. Si Mudavadi amesema hapa? Mimi nataka niwaambie, wiki jana kule Seychelles, rais wa Seychelles ameenda nyumbani one. Malawi, Chakwera rais ameenda one. Ukienda Botswana, Rais Masisi ameenda one. Kule Liberia tumekuwa na rais anaitwa George Weah ameenda one. Kule Nigeria, Goodluck Jonathan alienda one. Kenya je? Kenya je? Kenya je? Malava je? Kakamega je? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Sasa kusema one term ni kura ya tarehe 27. Kama mnataka Kenya ijue Malava na Kakamega na Western tumeamua one term, Seth Panyako aingie asiingie? Hiyo ndio next week tunakuja hapa, na nataka niwaombe, mnakubali nialike kinara wa DCP Riggy G akuje hapa? Mnakubali nialike Kalonzo Musyoka, kinara mwenzangu wa Wiper, akuje hapa? Martha Karua akuje? Hata Matiang'i akuje? Sasa next week leo, because you are taking over this campaign, we want the mother of all rallies hapa Malava. Tunataka Bwana Ruto, Bwana Weta, Bwana Musalia wajue Malava wameamua. So next week tunarudi. Leo nataka niwashukuru. Mungu awabariki. Na wewe Weta na Musalia, mmekuwa hapa mnasema ati Waluhya waendelee kuumia na Zakayo na ushuru wake hadi 2032. Miaka 3 umeumia hivi, mko tayari muumie miaka ingine 7? Sisi tumeambia Bwana Weta na Musalia, kama umeogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Mli tayari Makaras? Mli tayari? Ama mnaogopa Ruto? Sisi tumesema 2027 ama 2032. Mnataka 2027? Mnataka 2027? Tupeleke jamaa nyumbani? Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, mko tayari? Ama kuna mtu wa 2032 hapa? Asante Bwana Cleo, now take charge of this campaign ili ulete mgeni wetu wa heshima.
Asante. Hey, Eugene anatosha ama hatoshi? Wamalwa anatosha ama hatoshi? Ai, Eugene. Huyu William Ruto ni kama tumekamata yeye makende. Tufinye tusifinye. Tufinye tusifinye. Mimi nawashukuru. Nimeona vile mmejitokeza. Na nataka kuwauliza maswali. Tumekuwa katika lesson. Tumekuwa katika darasa. Nataka tuone kama mlikuwa mnapata ile kitu tunasema. Eugene amesema yeye yuko tayari kuenda pale 2027. Niko na maswali 4. Swali ya kwanza, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na mupate sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, Mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo, mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitawapangako, mkipata na mkianguka mnaenda tu nyumbani kutswa. Mko tayari? Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Sasa tataka kwa shangwe na vigelegele tukaribishe Mheshimiwa Seth Ambusini Panyako.
Hey. Haya. Haya. Bandu banje belichina mulembe. Bakhotsa banje mulembe. Bamufyala mulembe. Bakukache mulembe. Bosi muli ano mubalamu. Muyangire. Neshili khulakayakho ta. Nabalina banje ano balenya khumusheshe khwaita. Yani public demand benjenda ano khwaita. Khunene mwalimu Toboko. Salamia hawa, wewe ni mwalimu. Okay. All right. Bandu banje mulembe. Mulembe hali. Ese nesinjirano nibere malowa kabakuka banje. Esenga mwabisonge chimoromi. Mama wanje ni akhayana ni papa neshili umwana mutiti miaka kama chibili. Mama werukha yetse wamenya mulwanyi lwa lucheberere muno. Bangakuliranga bobusala bubule esukari. Emiaka chali che inyuma ilya. Khasemba niwo khotsa. Omwana nikakhatinya iwabo yerushilanga. Serushilanga bukhotsa. Kakila nerushile bukhotsa nasijile mufyala. Emufyala shakhatinya elwanyi amba okhukhonye. Ne mufyala uyemile khukhonya. Mufyala ukosile kweli. Mufyala asante. Asante are. Mufyala asante. Asante mufyala. Asante. Mufyala. Nderushile bukhotsa. Mama mufyala banje babili basinde bayemile khukhonya. Bakosile. Bendelea khukhonya. Kwatse womwiwa kukalukhanga bwangu. Ita mwiyemera murio. Asante mfyala. Thank you very much. Rais wa kiongozi ni anaweza kuwa rais, maana watu rais imetoka. Ningependa kumshukuru kinara party leader wa chama cha DCP kwa kubali kwamba mheshimiwa ndugu yangu aliyekuwa wakili wangu na sasa bado huyu ndugu yangu amekuja kunisaidia katika safari hii. Nashukuru Daktari Boni Khalwale kujitokeleza. Wajua Daktari Boni Khalwale, mimi nilikuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha UDA, mwanzilishi, lakini nilikuwa Mkenya wa kwanza kuchunguza.